Kama mpira ni ajira, na nchi nyingi hapa duniani sasa hivi ajira hakuna. Sasa tunavyoruhusu, mfano kama sasa hivi tunaruhusu wachezaji wengi sana wa kigeni kucheza hapa nchini, ina maana kwamba tunapunguza nafasi za ajira kwa vijana wetu.
Wewe.
Na isitoshe kwamba watu wanaokuja hapa ni wa kawaida tu, sio kwamba wana mambo mengi sana ya ajabu ama nini. Vile tunapunguza ajira kwa wachezaji wetu. Na licha hapo tu kwamba tutakosa kupata timu ya taifa bora, kwa sababu timu ya taifa bora inatakiwa iwe na wachezaji wazawa wengi wanacheza, ambapo tutaona ubora wao na tutakuwa na timu ya taifa bora. Na kuwa na timu ya taifa bora itasababisha hata wachezaji wetu wengi kuuzwa na kucheza nje ya nchi. Lakini tofauti sasa hivi utakuta hata top scorer nani katika ligi unakuta ni mgeni. Magolikipa asilimia kubwa wanaocheza sasa hivi ni wageni. Unampata wapi golikipa timu ya taifa ambaye bora? Timu ya taifa itakwenda wapi ikiwa kwamba tunaendelea na namna hiyo? Na hatutaweza kwenda kucheza nje, sababu nchi zote za nje zinataka mchezaji ambaye level yako ya taifa, timu yako ya taifa imefika wapi. Sasa system yetu ya taifa utasema imefika wapi? Na ndio maana unatangia tu muuze Mbwana Samatta, wachezaji wangapi wameshaingia mpaka leo? Ni kitu cha aibu kwa kweli. Tunacheza ligi, tunasifia ligi yetu, sijui ni ya sita, sijui ni ya ngapi. Mimi hilo jambo hata sina uhakika nalo na sioni tunakuwaje katika nafasi hiyo ikiwa hatuna marefari wazuri. Kila siku wanalalamikiwa wao, hatuna timu ya taifa nzuri.